Kijiji cha Mwikhupo, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, pametanda huzuni na majonzi. Jamaa hao wanaomboleza kifo cha mpendwa wao. Mwenda zake Joseph Kanari anadaiwa kudhulumiwa na maafisa wa polisi kwa madai ya wizi wa shilingi 10,000 kutoka mwajiri wake katika mtaa wa Ndalu.
Wakampiga teke ya pili, akampiga na bunduki kwa mbavu. Mtoto akatoka tu mbio. Anasema ndio huyo atakimbia. Wakakimbizana, wakakimbizana, vile alifika tu karibu na maji, askari akamshika tu hivi na kwa maji. Na akasema ameangukia hapa, ameangukia hapa. Tangu hapo mtoto akaenda namna hiyo mpaka akakufa, ndio amemaliza siku nne ndani ya maji ndio mpate.
Baada ya kijana kujitupa majini, maafisa hao wawili wa polisi walimkabidhi ufunguo wa pingu walizokuwa wamemfunga nazo na kumwacha mvulana huyo majini. Ombi la babake marehemu kwa maafisa hawa wa polisi kumsaidia kumwokoa mwanawe ziliambulia patupu.
Iwapo kama mtoto alikuwa hata ameiba kitu, angechukuliwa hatua, kwa sababu tayari walikuwa wameshamshika, ameshafungwa pingo, hata angezuiliwa gerezani kuliko kumleta nyumbani akiwa anakuja kupikiwa nyumbani kwao.
Ni kitendo ambacho kimewakasirisha wakazi wa hapa wanaotaka maafisa wawili wa polisi kufunguliwa mashtaka.
Mali ya serikali pingu zinaachiwa ufunguo ambaye hana ujuzi wa kutumia pingu. Askari polisi wanachukua ufunguo wa pingu ambao wameufunga mtu ameanguka kwa maji amezama, wanaachia mtu asiye na ujuzi ambaye hana haki ya kushika ule ufunguo.
Yote hayo 9 10 ni swala la kumwajiri mtoto wa miaka 16 kuwa mchungaji wa ng'ombe. Ni kinyume cha sheria kwa mujibu wa katiba ya taifa. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.